Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hili ni neno ambalo Daudi anasema, na kwa imani ukisema linatokea kwenye maisha yako. Kile ambacho umechagua kuamini ndicho ambacho Mungu anachokitenda kwenye maisha yako. Je, unaamini ya kwamba Mungu ni mchungaji wako? Siku hii nyingine tena Mungu aliyotupa kutokea hapa katika madhabahu hii ya Chomoza na Clouds TV, mahali hapo ambapo Mungu ameweza kutupa nafasi ya kuweza kucommand your day, na kukaribisha sana kwa moyo wa unyenyekevu katika siku ya leo tena uweze kupata nafasi ya kujifunza na kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea kwenye maisha yako. Nila endelea kukukumbusha kwamba maamuzi ulionayo sasa ndiyo yaliyobeba hatima yako ya kesho. Mungu aendelee kukusaidia na ujue kuwa katika maisha ya kwako ya kila siku hakuna jambo lolote lile linaloweza kuwezekana kwenye maisha yako kwa urahisi, isipokuwa ya kwamba wakati mwingine umelipa gharama ya kuweza kufikia kile ambacho Mungu ametaka uweze kufikia. Na kukaribisha kwa moyo unyenyekevu kabisa, ufungue moyo wako. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi ambaye niko pamoja nawe katika siku ya leo mahali hapa kuweza tena kuongozana na wewe kwa nafasi hii Mungu aliyotupa wa kuicommand siku yetu ya leo. Mungu akutunze, Mungu akubariki, na niombe tuombe. Baba Mtakatifu, twalitukuza sana jina lako na tunakushukuru kwa upendo wako usiokuwa na kipimo. Upendo wako umekuwa mkuu kuliko vyote na upendo wako umejulikana juu ya mataifa yote. Asante kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako, na asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu wako ambaye yuko pamoja nasi kila wakati. Tunahitaji utujaze maarifa na ufahamu, tunahitaji utujaze nguvu zako zikapate kutuhudumia jinsi ulivyokusudia kutuhudumia katika siku hii ya leo. Ongea na mtu mmoja uliyemkusudia katika siku ya leo, na ukapate kuweza, e Bwana, mkono wako wenye nguvu kumtendea yaliyo mema. Asante kwa sababu uko pamoja nasi na umesema hautuachi mpaka ukamilifu wa dahari. Twakusihi sana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ukapate kuwa pamoja nasi katika siku ya leo, ukinitumia jinsi utakavyo, sawasawa na neema yako jinsi ilivyo, ili watu hao wakapate kuweza kupokea kile kitokacho kwako. Katika jina la Yesu nimeomba ninakushukuru, amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote na kunifuatilia ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo, jitie moyo tena katika siku ya leo, ukimwamini Mungu aliye hai ya kwamba ni Mungu anayeweza kutenda, anayeweza kushughulika na shida ulio nayo, anayeweza kushughulika na mahali unakopita, na anaweza kufanya pia na kubadilisha historia ya maisha kwako. Fungua na mimi neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Mithali ile sura ya 18 ule mstari wa 21. Kitabu kile cha Mithali ile sura ya 18 ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi ya kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake. Naomba kurudia. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake. Umewahi kufikiria jambo hili moja ambalo nataka nizungumze na wewe katika siku ya leo, ya kwamba inawezekana kuna mahali upo ni kwa sababu ya kile ambacho umekuwa unazungumza? Umewahi kufikiri pamoja na mimi hicho nachoweza kuzungumza na wewe? Je, umewahi kufikiri ya kwamba kuna vitu vingi vimeharibika kwenye maisha yako kwa sababu ya namna ambavyo umewahi kusema? Kuna vingine ambavyo tumesahau, haina maana ya kwamba haviwezi kuishi. Lakini nataka nizungumze na mtu mmoja kumwambia jambo hili moja, ya kwamba neno ni roho. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwenye ile Yohana 6:63 anawaambia kwamba roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Na maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa maana hiyo, neno lolote, maneno yoyote ni roho. Iwe mtu amekutamkia kimzaha mzaha, iwe umetamka kimzaha mzaha, lakini ni lazima ujue ya kwamba ni roho kamili ambayo umeiruhusu itende kazi kupitia hilo neno. Umeelewa nachojaribu kuzungumza na wewe? Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Maana yake ni kwamba kuna vitu vimekufa kwenye maisha yetu, inawezekana adui kweli kaviua, lakini hatukuweza kutumia ndimi zetu kuweza kuvihuisha. Moja ya kitu ambacho nimewahi kujifunza ni kwamba Mungu alipotuumba kwa mfano wake, alituumba si kwa sababu mfano wake tunaozungumza au tufanane naye ni kwamba Mungu ni mnene, Mungu ni mfupi, Mungu ni mrefu. Ametuumba ili tuwe na tabia moja na yeye. Manake tuna nguvu ya kiungu iliyoko ndani ya kila mtu inayomwezesha huyo mtu aweze kwenda mahali fulani, aweze kukifanya kitu fulani. Ndo maana shetani anajua ya kwamba nini kimewekwa kama uwezo ndani ya mtu. Anajua uwezo wa ulimi ulicho nacho. Maana yake ni kwamba ninachokielewa hapa, ulimi unaweza ukatumika ili kupitisha kulingana na kile ambacho adui amekikusudia kiweze kufanya kazi mahali fulani. Imani inaweza ikafanya kazi na ulimi wa kwako, yani kinywa cha kwako, lakini pia hofu nayo inaweza ikafanya kazi kwa kinywa cha kwako. Unajua kuna mtu tu ameogopa, ghafla uoga umeingia ndani yake, akajikuta anatamka neno, lakini lile neno lina nguvu kubwa kimatokeo kwenye maisha yako. Nisikilize vizuri, huwezi ukawa yule ambaye hujawahi kujisema. Naomba niweze kurudia jambo hili moja. Kinywa chako kinakuumba wewe ili uwe yule ambaye unayesema. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, tusitegemee sana kama wewe unajiita maskini, kama wewe unajiita mgonjwa, na hata siku moja hujawahi kusema mimi ni mzima, haujawahi kusema mimi ninaweza, haujawahi kusema ya kwamba mimi nina nguvu, ukategemea hivyo vitu vikatokea kwenye maisha yako. Muda wangu haunitoshi, lakini ninaweza nikaja kuzungumza siku nyingine. Lakini moja ya kitu ambacho ninachoweza kukuambia katika unapoianza siku yako hii ya leo, kumbuka jambo hili moja. Kuna nguvu iliyoko ndani ya ulimi wa kwako, ya mauti pamoja na ya uzima. Unachagua kitu gani katika siku ya leo? Je, uko tayari kuruhusu uzima utembee kwenye siku yako, au uko tayari kuruhusu mauti itende kazi kwenye siku yako? Jitahidi kuelewa jambo hili moja na kujifunza siku zote ya kwamba ndani ya ulimi wako kuna kile ambacho kinachoweza kutendeka na kuharibu, aidha kuharibu au kuweza kujenga. Na kwa maana hiyo, hatima ya maisha yetu ipo kulingana na jinsi tunavyozungumza kila siku. Labda nizungumze mfano huu mmoja. Labda kabla sijazungumza nimalize kusema ya kwamba kila mtu anatakiwa kuelewa ulimi unaweza ukawa ni kama tumbo la uzazi la kiroho linaloweza kubeba kile ambacho wewe unachokisema. Ulimi wa kwako unaumba, unatengeneza, unafanya kitu kinakuwa. Jifunze kwa Mungu. Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru. Kama wewe ni mfano wa Mungu, kwa maana una tabia ya uungu ndani yako, ni lazima uelewe jambo hili moja ya kwamba huyu Mungu tuliye naye, huyu Mungu tuliye naye anapotufundisha hili neno, anatufundisha ili tupate kusaidika. Mimi sitaki kuzungumza sana, lakini Niliwahi kufikiria jambo hili moja, kwani watu wanakuama? Si kwamba hawaombi, si kwamba wengine watoe sadaka. Unaweza ukaanza siku yako leo hii, ukaicommand siku yako leo hii vizuri, lakini jambo ambalo nimekuja kukumbuka ni kwamba watu wengi huwa tunajisahau na hatujikumbushi. Na niuliza mwalimu, hao ni kwa sababu ulikuwa unaomba vizuri, umeiombea siku yako, umeiamuru vizuri, imekwenda, lakini yale mabadiliko yanayokuja kinyume na kile ambacho ulichokitarajia kinakufanya uharibu siku yako kabisa. Unaniuliza mwalimu, hao? Mtu mmoja alikuwa anaomba sana kwenye ibada moja, anaiombea siku yake. Mungu, leo ninaomba uifanikishe biashara yangu, ninaomba leo ikumbuke biashara yangu. Alipofika kwenye eneo la biashara, ikafika saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, bila bila. Akasema hii biashara itakuja kufa. Nisikilize vizuri, shetani hahitaji lifti, hahitaji nauli, hahitaji msaada juu ya neno baya lolote unalolitamka kuhusu maisha yako. Atalisimamia kwa upambe, atalisimamia kwa nguvu kuhakikisha ya kwamba linatimia. Unaniuliza mwalimu Mlawi, unazungumza kitu gani? Mimi nazungumza na wewe uweze kunielewa jambo hili moja. Yesu aliwaambia Wayahudi kwenye ile Mathayo 12:37 ya kwamba kwa neno la mtu atahukumiwa na kwa maneno ya mtu atapewa haki yake. Leo unataka kusema nini? Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe kila maneno mabaya niliwahi kujitamkia yanayobebwa kama sehemu ya kunihukumu mbele ya kiti chako. Leo hii kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo ninayafuta katika nchi, ninayafuta katika mbingu, ninayafuta mahali popote penye ukumbusho wa hayo maneno. Kuanzia hivi leo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, Mungu wa neema yote, unijalie neema na hekima ya kutumia ulimi wangu jinsi ipasavyo, ili niweze kuzaa matunda yaliyo mema, matunda ya baraka, matunda yenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo hii ninaamuru katika siku ya leo, kila neno jema ndilo litakalosimama. Kwa hiyo katika siku ya leo nitaona faida. Katika siku ya leo nitaona mema yako. Katika siku ya leo nitakuwa na amani. Katika siku ya leo nitakutana na watu walio sahihi. Katika siku ya leo nitainuka. Katika siku ya leo malango yangu yatanifungukia. Katika siku ya leo nitaona utofauti wa baraka zangu zaidi ya jana zikiongezeka. Katika jina la Yesu Kristo, nimeiombea siku yangu ya leo iwe siku ya baraka, iwe siku ya neema, iwe siku yenye nguvu, iwe siku ya ushuhuda. Tangu sasa, Yesu Kristo, unipe nguvu ya kutawala ulimi wangu. Ulimi wangu ukapate kuleta baraka katika maisha yangu tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Hongera kwa ajili ya kuweza kuicommand day yako. Umeanza vizuri, tembea na kile ambacho Mungu amekukumbusha na kile ambacho Mungu amekifanya kwako. Ni lazima uamini hivyo ya kwamba neno la kwako ndilo linalobadilisha hatima ya kwako, au linalojenga au kubomoa kile ambacho kiko mbele yako. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie, na neema ya Kristo kutunze. Basi sina la ziada katika siku ya leo, zaidi sana ninakuomba kama unahitaji kuwasiliana pamoja na mimi, unaweza ukawasiliana pamoja na mimi kutumia kwa njia ya SMS kwa namba 0677968604. Unaweza ukatoa ushuhuda wako pale kwamba umejifunza nini, umeanza na nini, umekomandije day yako. Basi neema ya Kristo iendelee kukutunza zaidi. Hii ni Chomoza na Clouds TV. Mungu aendelee kukubariki sana. Madhabahu hii usiache kuendelea kuiombea, usiache kuendelea kutufuatilia kila siku, kuendelea kubarikiwa uweponi mwake Mungu aliye hai. Mungu akutunze na Kristo aendelee kuwa pamoja na wewe. Shalom, shalom, shalom.
Command your day.
Shinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.